Kijana wangu alipata ajali ya gari Zanzibar, akapoteza maisha. Tarehe 17 tulimzika. Tulifikiri kwamba amekufa kwa ajali ya gari, lakini haikuwa hivyo. Nilipofika kanisani kwa mtumishi wa Mungu, kuna huduma ambayo alitufanyia
Kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya.
kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya. Huduma ile kwa dunia ya sasa wengi hawaifahamu. Kwa msomaji wa Biblia anaweza akaifahamu. Aliyekufa akakupa kila kitu, kwa nini amekufa na ilitokea nini? Kweli niliweza kumuita kijana wangu nikaongea naye, akaniambia, mama, nilivamiwa na kundi la watu wengi mno, walinipiga sana wakaniumiza. Nikamuuliza ilikuwaje? Akasema malaika wakaja wakanisaidia wakanichukua. Kwa sababu nilikuwa sio mtaalamu sana wa kuhoji maswali mengi, na nafsi yangu kwa vile ilikuwa bado imeumia, sikuweza kumhoji maswali mengi. Nikamuuliza, huko ulikoenda ni nani umemuona ndugu yetu? Akaniambia nimemuona Stam. Stam ni mdogo wangu, alifariki miaka 5 iliyopita. Alikuwa naye amekufa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sawa. Nikaweza kumuongoza sala ya toba, mchungaji akamuongoza na kuiachia huru ile roho kutoka mikononi kwa malaika na kuingia mbinguni.
Amina.
Nikamuita Stam. Ile nafsi mchungaji akaileta, tukaongea na Stam. Nikamwambia Stam, akaniambia ndiyo dada.
Mchungaji ambaye ni mtu wa Mungu.
Nikamuuliza Stam, ilikuwaje? Mimi najua mkeo alikuua. Familia nzima tunajua mkeo alikuua. Akasema hapana. Mke wangu tulikorofishana, tulikuwa hatuna mahusiano naye, lakini hakuhusika kwenye kifo changu. Nikamuuliza ni nani aliyekuua? Akasema waliniua huko kuzimu. Kwa nini? Akasema kwani ulikuwa hujui kama bibi yetu alikuwa mchawi? Inahusikanaje? Akasema nilifundishwa uchawi. Baada ya kufundishwa uchawi kuna vitu vingine ambavyo sikuweza kuvifanya, ndio wakanipa adhabu wakaniua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikasema sawa. Ina maana wewe ulimuua na mdogo wetu? Akasema dada, nilikuwa nakwambia nataka kuokoka, lakini sikuwa nimekuweka wazi kwa nini nilikuwa nashindwa. Kwa sababu alikuwa ananilazimisha. Na nilimuua kwa sababu nilitakiwa nitoe kafara kubwa. Nikamwambia sawa. Ni nini tena kingine? Umemuona baba yangu? Akasema baba nimemuona. Na yeye anapewa mateso kweli kweli. Nikamwambia sawa. Na jambo jingine akaniambia kwamba hata nyota za watoto, wewe ulipewa kazi gani nyingine? Akasema nimepewa kazi ya kukusanya nyota zote za familia. Hata nyota za watoto wako nimezichukua. Nikamuuliza nilipokuwa napata shida na watoto, anasema nitafanyaje? Mimi nimelazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia anitajie na nani mwingine, akaniambia fulani naye tumempa uchawi, lakini hataki kuutumikia, mwezi wa 4 tunamuua. Na fulani tunamfundisha uchawi. Na fulani fulani akanitajia na kwenye familia waliowafundisha uchawi. Wasipotaka kuwatumikia, wasipotaka kuua, na wao wanauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sawa. Kwa vile ni mara yangu ya kwanza, Sikuweza naye kuendelea kumhoji maneno mengi kwa sababu na moyo wangu toka alipofariki mdogo wangu uliumia na ukawa unauma sana. Sikufahamu kwa nini naumia hivyo, ni kwa sababu nampenda. Lakini kitu cha mwisho tulipoiruhusu ile nafsi tukaiongoza sala ya toba, akashukuru akasema asante, naomba dada unisamee kwa yote niliyoyafanya. Nikamwambia sawa, nimekusamee. Nikamuuliza watoto wako umewapa uchawi? Akasema watoto wangu sikuwapa. Sasa mbona watoto wako hawajakufa au kuugua kwa sababu gani? Akasema kwa sababu ninawalinda. Ila tu nakuomba kitu kimoja dada, watoto wangu wachukue wafundishe neno la Mungu. Na hata mwanangu tulipoiruhusu ile nafsi iende mbinguni, akasema subiri kidogo niongee na mama. Akasema mama Akamuita kwanza mdogo wake Sara, omba sana Mungu. Naomi, omba sana Mungu. Muombeni sana Mungu, msiache kuomba Mungu. Akaniambia mama, naomba wachukue watoto wangu wafundishe neno la Mungu. Nikamwambia sawa. Akaniambia asante, nakupenda sana mama yangu. Mimi tena sitarudi. Tukamalizana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda mfupi. Swali la kujiuliza kanisa, ni ndugu zako wangapi wamekufa? Una uhakika wako wapi? Miaka 2000 iliyopita mpaka kufikia leo, uchawi umeendelea kuwepo ndani ya familia. Mtu anakufa lakini anawamiliki waliokuwa hai, anawaua, alafu yeye ndo anakuwa amiri jeshi mkuu wa kusema wewe na kupangia utaenda kufanya kazi hii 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 ya kwenye familia. Ni kitu cha kutisha. Kumbe hata wewe uko hapo, lakini kuna sehemu umemilikiwa na mzimu wa kwenu, umekamatwa na mzimu wa kwenu. Usijiamini. Vifo vingi vya familia nikagundua vinatokea, kumbe ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyeishi maisha yake akaweka agano kuzimu, na sasa anaimiliki ile familia. Kweli bibi yetu alikufa miaka mingi, lakini yeye ndo ameendelea kuitesa familia mpaka hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya leo, Roho wa Mungu amezungumza maeneo yote, hakuna alikoacha kwa ajili ya kanisa.
Ndio.
Roho wa Mungu amezungumza kwa huzuni, kwa uchungu na kwa ukali, kwamba ni nani atakayeweza kuifanya hii kazi. Yeye Roho wa Mungu yuko tayari, ameshuka, lakini nani atakayeweza kwenda naye? Je, tuna huruma kwa ajili ya familia zetu au sisi wenyewe? Je, tutaendelea kukaa kuongozwa na watu waliokufa? Bibi yako alishakufa, lakini anaishi ndani yako au kwa mtoto wako au ndani ya ukoo akiuendesha ule ukoo, au babu yako au mjomba wako. Kama kuna mtu alikuwepo kwenye ibada ya leo, kwa sababu unaweza ukawepo lakini nafsi yako haipo hapa.
Ndio.
Kwa kifo cha mwanangu nimejifunza jambo moja. Alikuwa ana jina la Yesu lakini hakuwa na nguvu zake. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Angekuwa na nguvu zake yale majeshi yasingemweza.
Ndio.
Yasingemweza. Alivamiwa lakini yasingemweza. Wapo watu wengi kanisani kila siku wanakuja, wanaimba, wanaomba, lakini nguvu za Mungu huna. Utafanyaje siku ya kuvamiwa na kutekwa? Ni neema tu ikusaidie kwamba malaika aje. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuongee na mtumishi wa Mungu Nabii Eliya.